Take care of her.
I promise.
Hii ni movie ya mwaka 2023 inaitwa The Creator, moja kati ya movie ambayo nimepokea comment kutoka kwa wadau wakisema niwape review kuhusiana na hii kitu kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewachanganya. Ni movie ambayo ni sci-fi, science fiction action ambayo ni kali sana, moja kati ya movie ambayo sio ya kufikirika mimi kwangu nasema, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo usiposikiliza kwa makini utashindwa kuelewa kuhusiana na hii movie. Mfano, unatakiwa kusikiliza pale ambapo mwanzo movie inaanza, lakini pia umuelewe Joshua, muelewe Maya, elewa conversation kati ya Joshua na Harun, alafu muelewe Alfie ni mtu gani, lakini pia uelewe Nomad ni kitu gani. Ukielewa hivyo vitu basi movie tayari umeshaielewa. Karibu sana, mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tutasema movies in Swahili. Karibu nikuchambulie kuhusiana na The Creator. Lakini kabla sijakwambia chochote kuhusiana na The Creator, naomba nikwambie ya kwamba wapi ambapo unaweza ukaipata kwa urahisi kabisa. Kuna chimbo linaitwa Shakur Movies and Series. Chimbo linapatikana Kinondoni Biafra, kwenye ile barabara ya kuelekea kwa Babu Ali. Ukifika pale ulizia tu Shakur Movies and Series, lakini pia unaweza ukatembelea page ya Instagram @shakur_movies_and_series, ama ukapiga simu 0711714269. Nenda pale sema bwana, nahitaji The Creators. Of course, movie inaanza ikielezea historia huko nyuma kidogo, wakati binadamu wanafikiria kutengeneza maroboti, walitengeneza robot, baadaye wakaja wakatengeneza artificial intelligence kwa maana ya AI, ambapo walikuwa wanatumika katika sekta nyingi sana, hospitali, jeshini, nini. Ila siku moja kulikuja kukalipuka bomu la nuclear Los Angeles, ambapo lawama zote zikapelekwa kwa AI, kwamba AI wamedevelop katika kiwango cha hali ya juu, sasa wanataka kuwa against na humankind, kitu ambacho binadamu wakasema kuanzia leo sisi tuna battle na hawa AI, tunataka kupoteza maroboti wote, hatutaki chochote kuhusiana na robot. Kwa hiyo kitu ikaanzia hapo. Lakini sasa kawa wanamtafuta mtu mmoja anaitwa Nimata, ambapo Marekani walikuwa wanaamini ya kwamba huyu Nimata ni mtu ambaye anawapa nguvu kubwa sana hawa AI, lakini wenyewe hawamjui Nimata ni nani. Kwa hiyo wakafanya kitu kimoja, wakamchukua mshikaji anaitwa Joshua. Joshua akapewa mission moja tu. Joshua yeye alikuwa ni sergeant, akapewa mission ya kwenda kukaa karibu na mwanamke mmoja anaitwa Maya, aende pale kumteka kihisia nini. Walikuwa wanaamini ni Maya baba yake ndio huyo Nimata. Kwa hiyo mshikaji akajiatachi, akapewa na ring kwa maana ya pete ambayo ilikuwa na tracker, ili kuweza kuanzisha mahusiano na mwanamke, kumvalisha ile pete na mambo mengine yaendelee. Mshikaji akakaa na muda mrefu sana na yule Maya, mwisho siku akafanikiwa kumpa ujauzito. Lakini sasa siku moja Marekani wakawa wameshapata baadhi ya information, wakavamia katika sehemu ambayo mshikaji alipo, kwenda kuvamia pale, wakapiga nini robot nini. Mshikaji akawa anaongea na simu kwamba bana, mimi ni undercover mtu fulani, subirieni kwanza, Nimata hapa hayupo. Lakini wakati huo mshikaji ameshalewa na penzi la Maya na tayari ni mjamzito, ana mimba yake. Mwanamke kusikia vile akamwambia, mimi naamini ya kwamba uliacha hivyo vitu. Mwanamke akakimbia. Kukimbia, kuna kitu kinaitwa Nomad. Nomad ni spaceship kubwa ambayo Marekani wameitengeneza, ipo juu, inatembea juu huku inaskani eneo la chini. Ikigundua tu kwamba hii sehemu ina robot, wanachofanya wanatuma missiles pale, inalipua ile sehemu. Wakati Maya anakimbia akalipuliwa. Kulipuliwa, mshikaji tukaonyeshwa ameamka yuko sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo mshikaji ni kama vile akawa amepoteza ile hamu kwamba mwanamke wake amefariki nini. Wakati anaendelea huku Marekani wanataka kupambana kumpata bado Nimata, wakamdanganya mshikaji kumwambia kwamba kuna video tumeipata ya footage, Maya bado yupo hai, kwa hiyo tunaomba utusaidie na wewe utaweza kumpata mke wako. Kwa hiyo mshikaji akarudi tena katika mission ya kupambana. Waliamini ya kwamba kuna weapon ambayo imetengenezwa na AI kwa ajili ya kuweza kuwaangamiza pasipo kujua ni weapon gani. Washikaji wakaenda wakavamia sehemu fulani ambayo ilikuwa na library ya hao AI, na mshikaji anajua kwa sababu muda mrefu alikuwa na Maya, kwa kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifahamu kuhusiana na wao. Wakavamia mule ndani, kuvamia wakakuta kuna watu wa kawaida, kuna robot, kwa sababu kuna watu pia ambao wanawasupport hawa AI. Wakavamia kule wakapiga. Mwishoni kabisa wakafanikiwa kukutana na mtoto mdogo, yani ndo robot ambaye ni mtoto, hakuna mtoto mwingine. Mshikaji akamwona yule mtoto, mtoto anaitwa Alfie, na aligundua tu kuna sehemu ameandikwa katika kichwa chake. Kwa hiyo mshikaji akatoka na yule mtoto, wakaondoka pale, pakalipuliwa. Baada ya kulipuliwa, kuna baadhi ya wanajeshi wakawa Na wale maroboti ambao ni mapolisi, kwa sababu hiyo sehemu kuna roboti ambao ni polisi pia, wakakamatwa. Baadaye wakaja wakatoka mule. Mshikaji akaongozana yule mtoto, akamwambia yule mtoto, naomba uniambie wapi ambapo naweza nikampata Maya. Dogo kwa mara ya kwanza alikuwa hawezi kuongea, lakini Dogo alikuwa na uwezo mkubwa sana, alikuwa na uwezo wa kucontrol device yoyote ile ambayo yupo karibu yake. Na baadaye mshikaji akagundua ya kwamba ile weapon ambayo Marekani wanaitafuta, ambayo wanaamini imetengenezwa na hawa robot, ni yule mtoto. Kwa hiyo yule mtoto alitengenezwa special na robot kwa ajili ya kuweza kudestroy au Marekani na device zao, pasipo kujua mission kubwa ya Dogo ni kitu gani. Lakini mshikaji Joshua muda wote alikuwa na shida tu ya kuweza kumpata Maya. Akasafiri na mtoto sehemu kadhaa, akaenda kwa mshikaji wake ambaye kwa mara ya kwanza alimpa ile pete ambayo alimvalisha Maya, kwamba unaweza ukaitrack ile pete. Mshikaji akaitrack ile pete, wakafika sehemu ambayo ni nyumba yao ya zamani. Bahati mbaya ama bahati nzuri, watu wa karibu wa Maya ambao ni robot wakavamia pale, wakamuua mshikaji wake Joshua. Joshua akakamatwa pamoja na Dogo. Wakati wamekamatwa sasa, wapo katika boti, ndo sasa hapa Harun anaongea na Joshua, anamwambia kwamba watu wengi wanaamini ya kwamba AI walihusika na ulipuaji wa nuclear pale Los Angeles kipindi hiko, lakini sio kweli. AI hawakuhusika, ni binadamu wenyewe na makosa yao, ilikuwa ni human error ambayo ilitokea. Lakini sasa ili kuweza kuficha hii siri wakajaribu kublame AI. AI kwa sababu tayari walikuwa na uwezo mkubwa, wakasema hapana, hizi blames hatuwezi tukazipokea, na sisi tunaamua kujipambania tuweze kupata uhuru, tuweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kipo, na mshikaji akamwambia kwamba we Joshua, wamekudanganya kuhusiana na Maya ili kuweza kukutrack, kuwasaidia kuweza kupata wapi ambapo Maya alipo ama kumpata Nimata. Sasa wakati mshikaji Joshua amekutana na rafiki yake wakati anafariki, yule ambaye aliweza kutrack ile pete alimwambia kwamba siku ile ambayo tulivamia tuligundua ya kwamba Nimata sio baba yake Maya, ila Maya mwenyewe ndio Nimata, ndio maana tukavamia siku ile. Kwa hiyo lakini pia walishindwa kupata concept nzima kuhusiana na Nimata. Kumbe Nimata sio jina la mtu, Nimata ni cheo, kwamba akiwa mkubwa akiondoka, basi yule ambaye anabakia ndo anampa jina la Nimata. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho walikuwa hawafahamu, wale walikuwa wanaamini Nimata ni mtu. Na kuhusiana na Alfie, Alfie huyu ni robot ambaye alitengenezwa na Maya. Sasa Maya wakati yupo na mshikaji Joshua anaishi wote, alikuwa na mishini yake ya siri ambayo hata Joshua mwenyewe hakufahamu. Aliweza kumtengeneza mtoto ambaye alifanania na mtoto wake wa tumboni, yaani aliassume kwamba anitengeneze kufanania na mtoto wake wa tumboni, ambapo alimtengeneza robot ambaye kwanza ana uwezo wa kukua kama binadamu wa kawaida, yani pale ambapo siku zazidi kwenda na yule mtoto anakuwa, lakini pia alimpa uwezo wa kuweza kucontrol devices zote sehemu yoyote. Na mission kubwa ambayo alipewa huyu Alfie ni kwamba aweze kukua kuja kulipua ile Nomad, kwa sababu Nomad ni ship ambayo ilikuwa inawaangamiza sana kizazi cha hawa AI na watu wengine ambao wanasupport AI. Yani Marekani ilikuwa ni silaha yao kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni target yake kubwa mpaka kumtengeneza Alfie. Baadaye pale Marekani wakavamia hiyo sehemu, kukawa na baadhi ya bato pale. Bahati mbaya Alfie akapigwa bastola ya bega, kwa hiyo ikabidi sasa wamchukue wampeleke kwa Maya. Kumbe Maya toka amepigwa na bomu kipindi kile mpaka leo hii Maya hakuweza kuamka, alikuwa out of conscious na alikuwa amewekewa tu oxygen muda wote huo. Sasa mshikaji akawauliza, kwa nini mmeshindwa kummalizia basi mkamwacha akapumzika? Yule robot akamjibu ya kwamba sisi hatuwezi, huyu ni mkubwa wetu, kwa hiyo kitendo cha kuweza kumuua ni kama vile tunaingilia system. Unajua robot jinsi ambavyo wanafanya kazi, kwamba kitu fulani hawawezi kufanya, kwamba AI ni AI tu, hawezi kuwa na hisia zile za kibinadamu, kitu ambacho Joshua aliweza kwa sababu yeye ni binadamu, kwamba mpumzishe sasa. Kwa hiyo akampumzisha. Kumpumzisha pale, wakatokea Marekani zikapigwa kidogo. Bahati mbaya, bahati nzuri, Joshua na Alfie wakakamatwa, wakapelekwa makao makuu kule. Makao makuu wakataka kummalizia Alfie kwa kumuua, kwa sababu tayari walishagundua kwamba hili ndo tatizo, lakini walikuwa wanashindwa kwa sababu yule Alfie ili uweze kumuua lazima akuruhusu, kwa sababu ana nguvu kubwa sana ya kuweza ku attack device yoyote, na ukimuua kivibaya vibaya anaweza akatoka ile system yake akahaki kitu kingine pasipo wewe kujua. Kwa hiyo wakamuita mshikaji Joshua kwamba tunakuomba uongee naye ummalizie. Joshua alipofika pale akamwambia Alfie ya kwamba act kama vile umezima usife. Kwa hiyo akampiga, lakini yule Alfie aliact tu kwamba ame shut down. Kwa hiyo akaamini kwamba show nzima imeisha na Alfie tayari amemalizika. Joshua akaomba, bwana, mnapompeleka naomba na mimi niwepo. Kumbe walizungumza wanachokijua wao. Baadaye Alfie akaamka, wakafanikiwa kuingia katika Nomad. Na kwa sababu Alfie ni mdogo, ili kuweza kudestroy Nomad kwa udogo wake Anatakiwa awe ndani ya ile Nomad, lakini angekuwa ni mkubwa angeweza kuicontrol ama kui shut down akiwa nje. Wakaingia mule ndani wakapambana kidogo, mwisho wa siku wakafanikiwa kuimaliza ile Nomad, japo tunaonyeshwa pale kwamba Joshua na yeye alipoteza maisha katika ile action ambayo ilitokea mule kwenye Nomad. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na The Creator. Hapo mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kama una swali lolote unaweza ukaweka swali lako hapo chini ukaniambia ni kitu gani ambacho hujaelewa kuhusiana na The Creator. Mimi naitwa Snashtz. Asante sana kwa kunisikiliza. Unaweza ukatupa tip pia kupitia M-Pesa ama CRDB ama kutuwekea pia kupitia Absa Benki kama ni mtu ambaye uko nje ya Tanzania. M-Pesa namba hiyo hapo, CRDB hiyo hapo account, lakini pia kama uko nje ya Tanzania basi unaweza ukatuwekea kupitia account ya dola hiyo hapo ya Absa. Bana, asante sana. Na kama The Creators imekuvutia unahitaji kuiangalia, basi sehemu ni moja tu, Shakur Movies and Series. Chimbo inapatikana Kinondoni Biafra, kwenye ile barabara ya kuelekea kwa Babu Ali. Lakini pia unaweza ukapiga namba ambayo ni 0711714269 ama ukafika mubashara kabisa, ama ukatembelea page ya Instagram @shakur_movies_and_series. Pia katika page ya Instagram ukiingia kuna namba pale, piga simu sema bana, mimi nahitaji The Creator niweze kuangalia na kuenjoy vitu vizuri kutokea kwenu.
And I'm not a person.